2. Na ninayezungumza nanyi ni mtumishi wa Mungu Kevin Saina, na ningependa pia mtumishi mwenza aweze kujitambulisha ili tuweze kusonga mbele.
Asante sana mtumishi. Majina ni Christopher Mwaura. Bwana Mungu awabariki.
Ubarikiwe pia mtumishi, karibu sana.
Amina.
Na mpendwa, mahali popote ulipo, mtumishi wa Mungu amekwisha kutangulia na dua. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Isaia 34 mstari wake ni ule wa kwanza. Ikiwa bado uko mbali na unashangaa uchambuzi wa Biblia unaanza saa ngapi? Biblia inasema hivi mtumishi.
Karibuni
Biblia inasema karibuni, teremka tu ili mpate kusikia.
enyi mataifa mpate kusikia, sikilizeni enyi kabila za watu,
Biblia inasema sikilizeni, kabila zote za watu zipate kusikia.
dunia na isikie,
Biblia inasema dunia na ipate kusikia.
nacho kiijazacho ulimwengu
Biblia inasema ulimwengu, tena si ulimwengu pekee, yani si wanadamu tu.
na vitu vyote
Biblia inasema na vitu vyote vifanye nini mtumishi?
viutokavyo.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Kila siku tunapozidi kuchambua Biblia, kuna umuhimu ambao tuliona ndani ya Biblia. Ikiwa wewe Mkristo au wewe mwananchi wa Kenya utaanza kuwa na tabia ya kusoma neno la Bwana, Biblia inasema hiyo neno ya Bwana ina uwezo wa kukuokoa na neno la Bwana ina uwezo wa kukuweka huru. 8:32 kitabu cha Yohana mtumishi, Biblia inasema hivi.
Tena mtaifahamu kweli,
Biblia inasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
36 wakati kweli inakuweka huru, Biblia inasema hivi mtumishi.
Basi mwana akiwaweka huru,
Biblia inasema wakati mwana anakuweka huru,
mtakuwa huru kweli kweli.
wewe unakuwa huru kweli kweli. Siku ya jana tukawa na mada moja fupi sana, na tukawa tunajiuliza duniani anguko lilipatikana wapi? Hakika tuliona sifa ya Mungu ndani ya Biblia. Yeye ni Mungu wa upendo kulingana na barua ya kwanza ya Yohana sura ya 4 mstari wa 16. Wakati tuliona ya kwamba Mungu ni upendo, basi katika Kumbukumbu la Taurati 30:19 Biblia inasema Mungu akapeana uhuru wa kuchagua, ya kwamba mbele yenu leo nimeweka mema na mabaya, nimeweka mauti na uzima, lakini nakuomba mwanangu ukachagua yaliyo mema ukapate kuishi. Sasa huyu Mungu ambaye alipeana uhuru wa kuchagua, tukasoma Ufunuo 12, Biblia ikasema kule juu mbinguni kulikuwa na vita, na baada ya hiyo vita kuwemo, Ibilisi ama ukipenda Shetani akatupwa hapa duniani. Katika Warumi 5:12 tukaona ya kwamba kupitia kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na wakati dhambi iliingia ulimwenguni, hakika tulitoka tukiwa na tumaini. Maana barua ya kwanza ya Wakorintho mtumishi, barua ya kwanza ya Paulo kwa kanisa ya Korintho 15 mstari wake ni wa 57, tulitoka tukiwa na tumaini ya kwamba hakika huyu Mungu anastahili kushukuriwa kwa sababu yeye anatupa sisi kuokolewa kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 15:57 Biblia inasema hivi mtumishi,
Lakini Mungu na ashukuriwe,
lakini Mungu na ashukuriwe,
atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
huyu Mungu ambaye anatupa kushinda kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Biblia inasema uzima wa milele lazima wanadamu wautafute, lakini huo uzima wa milele uko na maana moja peke yake ndani ya Biblia. 17 mstari wa 3 mtumishi, Biblia inaanza ikisema na uzima wa milele ndiyo huu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
Biblia inasema uzima wa milele ni kumjua yeye ambaye ni Mungu wa pekee,
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo
na Yesu Kristo ambaye alitumwa hapa ulimwenguni.
uliyemtuma.
Kwa hivyo hakika tuliondoka jana tukiwa na tumaini ya kwamba ikiwa tutamtegemea Kristo Yesu, japokuwa duniani dhambi iliingia na uovu ukaingia, basi mimi na wewe tutakuwa tunapata nafasi nyingine tena ya kupata kuokolewa. Ni kweli tukaona Ibilisi anaangamizwa, na ndio maana siku ya jana mtumishi, maana mwalimu mwema anajenga msingi kwa kudurusu kwanza aliyoyapitia siku ya jana. Sasa leo msingi ambao ulijengwa jana inahusiana na sheria ya Mungu. Inakuwaje ndani ya bustani ya Edeni uhuru wa kuchagua unapopeanwa, mwanadamu anapewa na Mungu amri ama sheria rahisi sana. Ile sheria ilikuwa katika Mwanzo sura ya 2 mstari wake ni wa 16 mtumishi. Hiyo sheria ilikuwa inaanza ikisema hivi mtumishi.
Mwanzo 2:16.
16. Kisha ufike katika Zaburi 19 mstari wake ni wa 7. Leo tutaenda mbio kidogo mtumishi, sababu ya muda tu.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Biblia inasema matunda wa kila mti wa bustanini unaweza ukala wewe mwanadamu.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa maana Sasa ikiwa bustani ya Edeni sheria ya kwanza ilikuwa inaonekana wakati mwanadamu anapewa uhuru wa kuchagua na Mungu, na tumeona dhambi haijaanzia hapa ulimwenguni, maana Ufunuo 12 mstari wa 7 ukiteremka, Biblia siku ya jana ikatueleza kule mbinguni kulikuwa na vita. Hiyo inamaanisha sheria iko na chanzo chake hata kuliko maisha ya mwanadamu ama kuumbaji wa ulimwengu huu ambao tunauishi. Kwa hivyo sheria ya Mungu imekuwa tangu jadi, tangu Alfa, ndivyo Biblia inavyofundisha. Maana Kristo ni Alfa na Omega. Hiyo ni Ufunuo 21, hiyo ni Ufunuo 22, hiyo ni Ufunuo sura ya kwanza. Mara tatu ndani ya Biblia Kristo alijidhihirisha kuwa yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hivyo nayo sheria ya Mungu ina mwanzo wake katika ule alfa wake, yaani yeye ndiye mwanzo, nayo sheria ilikuwa hata kabla mwanadamu hajaweza kuumbwa katika bustani ya Edeni. Na ndio maana Zaburi mtumishi 19 mstari wake ni ule wa 7, ukiteremka kidogo mtumishi. Kwanza leo tunajifunza juu ya sheria, na katika hizi sheria ninaanza na sifa za sheria, kisha tuingie tuangalie. Kuna sheria ambayo ndani ya Biblia inajulikana kuwa ni sheria ya Musa, nayo ndani ya Biblia kuna sheria ambazo zinajulikana kama amri za Mungu. Tofauti ni gani na Mungu ana kusudi gani ikiwa tutajifunza hayo mawili? Biblia inasema hivi mtumishi,
Sheria ya Bwana ni kamilifu,
sheria ya Bwana ni kamilifu,
huiburudisha nafsi.
huiburudisha nafsi,
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtumia mjinga hekima.
Tena inampa mjinga hekima. Teremka mtumishi.
Maagizo ya Bwana ni ya adili,
Biblia inasema maagizo ya Bwana ni ya adili.
huufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru.
Sasa kama Daudi aliona ya kwamba sheria ya Bwana inaleta raha namna hiyo, wapendwa, mbona katika dunia ya sasa watu wanaona ni kama kushika sheria ya Mungu ina uzito fulani? Watu wanaanza kuchukia amri za Mungu, maana wanaona inaleta utengano mkubwa kati yetu na Mungu. Biblia inasema sheria ya Bwana inastahili kuburudisha nafsi, inastahili kuwa inakuleta karibu na Bwana wako ambaye ndiye amekuagiza. Unaposoma katika Mathayo sura ya 5 mtumishi, mstari wake ni ule wa 17. Wakati Kristo alidhihirishwa kwetu, wakati Kristo alifanyika mwili, maana Kristo ni Alfa na Omega. Kwa hivyo kule kuzaliwa kwake kwa Maria, maana unaposoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inapoanza kueleza kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Maria alichukua mimba. Kienda nyumbani utasoma zaidi. Lakini kule kudhihirishwa kwa Kristo, Kristo hajazaliwa, lakini Kristo alipata mwili. Huyu ni Mungu alipofanyika mwili katika Yohana sura ya kwanza mstari wake ni ule wa 14. Sasa wakati Kristo alipofanyika mwili katika Mathayo sura ya 5 mstari wake ni wa 17, Biblia inasema hivi kumuhusu yeye pamoja na sheria ya Mungu.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
Kristo anasema msidhani nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
au manabii. La, sikuja kutangua,
Biblia inasema si kuja kuitangua, bali nimekuja kuitimiza.
bali kuitimiza.
Sasa ikiwa huyu Mungu amekuja kuitimiza, mtumishi, barua ya kwanza ya Yohana sura ya 2 mstari wa 3. Barua ya kwanza ya Yohana sura ya 2 mstari wa 3. Ikiwa kuna mtu yeyote katika eneo hili ambaye anakiri kumjua Mungu ila hazitambui sheria zake, Biblia inasema wewe ni mwongo na ni mwongo sana. Kwa hivyo ikiwa unakiri katika kinywa chako ya kwamba unamjua Mungu, Biblia inasema lazima kwanza huwe unazitunza na kuzijua amri zake. Barua ya kwanza ya Yohana sura ya 2 mstari wa 3.
Na katika hili twajua ya kuwa tulimjua yeye, ikiwa tunaishika amri yake.
Teremka. Ikiwa tunashika amri ya Mungu ndivyo tutasema ya kwamba tunamjua, lakini ikiwa haushiki amri ya Mungu, Biblia inasema hivi, teremka mtumishi.
Yeye asemaye
Yeye hasemaye
nimemjua wala hazishiki amri zake
yeyote ambaye anakiri katika kinywa chake kuwa anamjua Mungu lakini hazishiki amri zake, Biblia inakuita mwongo, si mimi mtumishi.
ni mwongo.
Lakini Biblia takatifu inasema ikiwa kuna mwanadamu ambaye hataki kuzitunza amri za Mungu, lakini yeye anasema mimi namjua Mungu. Wengi unapozungumza nao juu ya sheria wanakuambia potelea pote na sheria zako, mimi nimeokolewa na Kristo, sihitaji sheria. Lakini mbona Biblia ikasema ikiwa wewe hauzishiki amri basi haumjui Kristo? Inakuwaje wewe utakiri katika kinywa chako kumjua huyu Mungu ikiwa sheria zake hauzitunzi wala hauzipi heshima? Na ndio maana ni muhimu sana ikiwa utamkaribia Mungu. Katika Ufunuo wa Yohana mtumishi 12 mstari wake ni wa 17 kisha 14 12, ni wale watu watakatifu peke yao ndio ambao wanajulikana katika Ufunuo wakiwa na sifa za kuzitunza amri za Mungu. Biblia inasema hivi mtumishi,
11 ngapi mtumishi?
12 mstari wa 17.
12:17. Biblia takatifu inasema,
Ufunuo ni ule wa Yohana, teremka tu.
joka akamkasirikia yule mwanamke,
Biblia inasema joka akamkasirikia yule mwanamke.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu.
Teremka. Kumbe masalio ama the remnant wanajulikana na sifa ya kuzishika amri za nani mtumishi?
Za Mungu.
Si usonge mbele kidogo, 14 mstari wa 12. Hapo hapo katika Ufunuo 14:12
14. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
ya watakatifu. Biblia inasema subira ya watakatifu ndiyo hii wapendwa,
hao wazishikao amri za Mungu
wale ambao wanazishika amri za Mungu na kukuwa na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo nimejenga msingi na kueleza kwa undani umuhimu na maana ya sheria katika Biblia. Sasa tuingie katika swali la pili jioni ya leo, maana tuko na maswali matatu tukisha tuweze kutamatisha. Swali la kwanza, ikiwa kuna amri za Mungu ndani ya Biblia, je, kuna zile ambazo zinajulikana kuwa ni za Musa? Katika Luka sura ya 2 mstari wa 22 kisha Wakorintho wa kwanza 9:9, Biblia inapoeleza juu ya Taurati zile za Musa, Biblia huwa inaeleza ya kwamba ni zake Musa. Kwa hivyo kuna za Mungu na kuna za Musa. By the way, za Musa bado ni Mungu alimpa, na nitakuonyesha ilikuwa na umuhimu gani, na nitakuonyesha katika dunia ya sasa Taurati ya Musa haistahili tena, lakini amri za Mungu ndizo ambazo zilisalia. Biblia inasema hivi mtumishi, Luka sura ya 2 mstari wa 22. Luka 2:22.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa,
Teremka tu. Kama ilivyo katika Taurati ya nani mtumishi?
ya Musa,
Kwa hivyo ndani ya Biblia ya Musa ilijulikana kama Taurati ya nani mtumishi?
ya Musa.
Ya Musa. Wakorintho wa kwanza 9:9. Hapa kuna sadfa, maana Luka 2 ni 22, nayo ni Wakorintho wa kwanza ni 9 mstari wake ni wa 9. Yaani neno la Bwana linazidi kupendeza sana, wala si ngumu kuielewa wapendwa. Ndio maana Roho Mtakatifu akikuongoza hakika wewe utayashika na kuelewa. Na ndio maana katika Zaburi 119 mstari wa 9 hadi 11, ikiwa utahifadhi neno la Bwana ndani ya moyo wako, basi dhambi ikija wewe huyo umeitorokea. Biblia inasema hivi mtumishi,
Kwa maana katika torati ya Musa
kwa maana katika Taurati ya Musa imeandikwa.
imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe.
Hata achia hapo, maana Taurati za Musa zilijulikana kama ceremonial, ama ukipenda the civil, ama ukipenda the festival laws. Ilikuwa ni sheria ya kutumika kama ushahidi kwa wana wa Israeli, na ndio maana katika Kumbukumbu la Taurati mtumishi ya Musa iliandikwa na mkono wa Musa, nayo ya Mungu iliandikwa na mkono ama chanda cha Mungu. Taurati Kumbukumbu ni ile 31 mstari wake ni wa 24, kisha utaruka 25 usome 26, tuone kati ya Mungu na ya Musa ni gani ilikuwa ndani, ni gani ilikuwa kando ya sanduku la agano, na ni nini maana yake. Biblia inasema hivi Mtumishi.
Kumbukumbu la Torati 31 aya yake ya 5
24 ni haya yake mtumishi.
Aya 24.
Barikiwa.
Basi ikiwapo hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii
Aha, teremka. Kwa hivyo wakati Musa alipomaliza kuandika maneno ya Taurati hii
katika chuo hata yakaisha.
hata yakaisha 26 sasa.
26.
Baada ya kuandika na yakaisha, akapewa agizo na Mungu afanye hivi.
Toeni chuo hiki cha Torati
Akaambiwa atoe kile chuo cha Taurati
mkiweka kando na sanduku la agano la Bwana.
ili liwekwe kando ya sanduku la agano ya Bwana. Angalia sana kwa umakini kama umekuwa pamoja nami nilipoanza. Kwa maana hapa kuna amri za Mungu na kuna Taurati za Musa. Ya Musa kimeandikwa kwa chanda cha Musa, ya Mungu tutaona baadaye. Lakini ya Musa inawekwa kando ya sanduku la agano. Halikadhalika ya Musa ilijulikana kama Taurati za Musa. Kwa hivyo hauwezi ukachanganyikiwa, maana Biblia inapoeleza ya Musa utajua ni ya Musa. Na ndio maana katika Wakolosai Biblia inafundisha kwamba ya Musa ilifika mwisho. Kolosai sura ya 2 mstari wa 14 hadi 17. Biblia inaeleza jambo fulani mtumishi. Ni muda tu hatuna. Ni muda hatuna, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari katika kipindi cha mwisho. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, na uteremke upesi sana. Upesi sana, ubarikiwe sana mtumishi.
14 inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka.
Aha. Aha. Teremka. Aha. Teremka. Aha. Hebu angalia hapo juu, ni kitabu gani unasoma mtumishi? Hapo tu juu, soma tu.
Ni Wafilipi.
Wala si dhambi, soma tu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14.
Naomba msamaha mtumishi. 14 inasema hivi.
Barikiwa sana mtumishi.
No.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14.
14 nimeshaipata.
Barikiwa.
Akiisha kuifuata ile hati iliyoandikwa ya kutoshika kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu,
Aha. Teremka. Aha. Teremka tu. Kumbe kuna Taurati ambayo ilikuwa na uadui kwetu. Teremka.
akaiondoa isipo tena, akaigongomea msalabani.
Aha. Teremka. Biblia inasema akaigongelea msalabani. Teremka tu.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka
Najua hadi hapo kuna mtu anashangaa, hii ni Taurati gani iliwekwa msalabani? Ni ya Mungu ama ya Musa? Teremka mtumishi.
na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Aha. Teremka. 16.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Basi wakati Mungu ameyagomelea ya Musa katika msalaba, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo
au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi
wa Usabato.
au Sabato.
Mambo hayo ni kivuli
Mambo hayo ni kivuli
cha mambo yajayo.
Barikiwa sana. Sasa kuna mtu anashangaa, kuna mwandamo wa mwezi, kuna sikukuu na kuna sabato ambazo zimetajwa ambaye Biblia inasema mtu asiwahukumu. Sasa kuna mahali umefika unachanganyikiwa, hizi ni sabato gani hizi? Unaposoma katika kitabu cha Ezekieli 12 mstari wake ni wa 12 na wa 20, Biblia inasema hakika mtazishika sabato zangu. Kwa hivyo ndani ya Biblia kulikuwa na zaidi ya sabato moja, na nitakuonyesha maana ya Mungu itabaki ikiwa ni ile ya siku ya saba, lakini kulikuwa na sabato nyingi katika Taurati ya Musa. Mfano mtumishi, si ni sawa? Mambo ya Walawi, mfano tu wa zile sabato ambazo Musa alipewa na Mungu hawezi kuwapa wana wa Israeli. Kwa hivyo haikuwa ni sabato ya siku ya saba ambayo inapatikana katika sheria 10 za Mungu. Sasa hii ni sabato ambazo wana wa Israeli walikuwa wanazishika kwa sababu ya sherehe tofauti tofauti ambayo Mungu alikuwa amewaagiza. Sijui kama umefika mambo ya Walawi mtumishi. Umefika 23:32, upesi tu sababu ya muda. Kisha 25 mstari wake ni ule wa 4 na wa 8. Sabato ya kwanza Biblia inasema hivi mtumishi,
23 aya yake ya ngapi?
23:32.
32 nasema itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa hii ni mfano ya sabato ambazo ziligongelewa msalabani. Itakuwa kwenu siku ya kustarehe kabisa.
nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda
Siku ya kenda, siku ya tisa, teremka.
ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
Tangu jioni hata jioni. Kwa hivyo kulikuwa na sabato ambayo ilikuwa inashikwa siku ya kenda katika ile festivity zao. 25 mstari wa 4 na wa 8. Mfano wa pili wa sabato ambazo Musa alikuwa amepewa na Mungu katika Taurati za Musa, wala si katika amri za Mungu. Kwa hivyo ninajibu hilo swali ili mtu asifike mahali anachanganyikiwa. La hasha. Biblia inasema hivi mtumishi,
Lakini katika mwaka wa saba
katika mwaka wa saba,
itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi.
Biblia inasema kulikuwa na mwaka wa Jubilee ambao ulikuwa ni mwaka wa saba. Wana wa Israeli walikuwa wahesabu mwaka moja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Nayo mwaka wa saba, mtumishi, teremka na andiko.
Ndiyo, ni sabato ya Bwana.
Itakuwa ni sabato ya Bwana hiyo mwaka mzima.
Usipande shamba lako
Hauko unastahili kupanda shamba lako.
wala usipelee shamba lako la mizabibu, hicho kimeachwa kinywewe katika mvuno zako yako.
Unaweza achia hapo, ubarikiwe sana.
Asante.
Kwa hivyo hizo ndizo katika Wakolosai Kristo alizigongelea msalabani. Kwa hivyo sheria ya Musa ama amri za Musa kando, ama ukipenda Taurati za Musa, na sijasema ni amri 10 za Mungu. Tunazungumzia Musa ambaye aliandika mwenyewe kwa chanda chake na imewekwa kando ya sanduku la agano, na ilikuwa iwekwe kando kama ushahidi. Kwa hivyo haiko iwaokoe. Hizi ni za Musa. Ilikuwa ni festivities, ilikuwa ni ceremonial na civil laws, sheria ambayo inaongoza wana wa Israeli wanapofanya kesi, wanapofanya sherehe zao. Nayo ya Mungu tutaona baadaye, maana katika Yohana sura ya 8, mtumishi, unapoanza mstari wa kwanza hadi 20, haimaanishi kwamba utaisoma yote, la hasha. Na kukumbusha tu hadithi hii. Huyu ni yule mwanamke ambaye alifumaniwa katika tendo la uzinzi. Teremka mtumishi, mstari wa kwanza.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Teremka tu.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akiwafundisha.
Teremka. Teremka.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Teremka tu. Teremka.
Basi katika Torati
Katika Taurati.
Musa alituamuru, ni Musa
Kwa hivyo ni nani ameamuru? Kwa hivyo tunazungumzia ya Musa hapa, si ya Mungu. Sasa Musa aliwaamuru haje?
alituamuru kuwapiga mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Teremka. Teremka tu.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Teremka. Teremka.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Siuachie hapo, ubarikiwe.
Amina.
Wapendwa wa Mungu wakienda nyumbani watasoma zaidi katika Waebrania 7:19. Sasa hiyo ya Musa haikufaidi chochote, ndivyo Biblia inasema. Kisha tuangalie ya Mungu, tukuwe ni wenye kumaliza, mtumishi wa Mungu aweze kuingia. 7 ni Waebrania 19. Biblia inasema hivi mtumishi, maana katika hiyo hadithi ya huyo mwanamke hakika Musa alikuwa ameamuru na Kristo alionyesha ya Musa haina faida, maana maisha ya mwanadamu ndio ina faida, na ndio maana yule mwanamke hakupigwa kwa mawe.
19 Waebrania.
Ni kweli Musa alisema, lakini ya Musa ikawa imefika mwisho. Teremka mtumishi, inasema hivi
Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno,
Biblia inasema ile sheria haikukamilisha neno.
na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo,
Sasa tuangalie hiyo matumaini ambayo ni mazuri zaidi. Maana ya kwanza ya Musa kumbe haikufaidi chochote. Sasa hiyo mzuri zaidi ni gani? Naposoma katika Isaia 5:24 mtumishi, kuna ile nzuri zaidi kuliko ile ya Musa ambaye Kristo ilimbidi aweze kuigongelea msalabani. Kitabu ni ya Isaia sura ni ya 5 mstari ni wa 24. Biblia inasema ya Mungu inajulikana kama the law of the Lord, nayo ya Musa ilijulikana kama the law of Moses. Biblia inasema hivi mtumishi,
kwa hiyo kama vile Moto uteketavyo mabua ya makavu, na kama mnyasi mkavu yaangukavyo katika mwali wa moto, kadhalika shina lao litakuwa kama ubovu, na au lao litapeperushwa juu kama mavumbi, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana,
Teremka. Teremka tu. Teremka tu. Teremka. Aha. Teremka. Kwa sababu walikuwa wamekataa sheria ya nani?
ya Bwana wa majeshi.
Usisahau jioni ya leo maswali ni mawili tu. Na kuna uwezekano umeingia sasa hivi unachanganyikiwa, huyu mtumishi anaposoma juu ya sheria leo mada ni gani haswa? Pengine kama umeingia sasa hivi, maana kuna siku Paulo mtumishi alipokuwa akizungumza na watu wa kanisa la Korinto, akawa anawazungumzia juu ya watu kuzungumza kwa ndimi. Sijasema usome mtumishi, lakini akawauliza ikiwa mtu atakuja ambaye si wa imani na akakuta mnazungumza vile mnazungumza hivyo kwa ndimi, hawatauliza kama nyinyi mmerukwa na akili? Na kwa hivyo kuna uwezekano umeingia haya masaa unashangaa huyu kijana anazungumzia nini jioni ya leo. Tumeangalia sheria ya kwanza ni ya Musa ambaye kiliandikwa na chanda cha Musa mwenyewe, ikawekwa kando ya sanduku la agano, haikufaidi chochote, na ndio maana kilicho chema zaidi kikaletwa mtumishi. Sasa tunaingia katika hiyo ya Mungu ambaye inajulikana kama sheria yake Mungu. Ya Mungu iliandikwa na nani mtumishi? Kitabu ni cha Kutoka 31 sasa. Ya Mungu iliandikwa na Mungu mwenyewe, 31 mstari wa 18 mtumishi, ubarikiwe sana. Kitabu ni cha Kutoka. Ukitoka Mwanzo unaingia wapi?
Kutoka 31
Barikiwa sana mtumishi.
aya yake ya 18.
Ni ile ya 18.
Biblia inasema, hapo Bwana
Inasema vile inasema hapo Bwana
alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili
akampa hizo mbao mbili.
za ushuhuda, ambao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu,
Aha. Aha. Biblia inasema za Mungu ziliandikwa kwa chanda cha nani mtumishi?
cha Mungu mwenyewe,
Usisahau ya Musa iliandikwa kwa chanda cha nani?
cha yeye mwenyewe Musa.
Musa mwenyewe. Sasa ya Mungu imeandikwa na Mungu. 32:16. Hapo hapo tu.
16. Biblia inasema, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu nayo
Inasema pengine kuna mtu anashangaa iliandikwa mara mbili. Hapana. Musa aliposhuka mara ya kwanza akakuta wana wa Israeli wameasi, wameanza kuabudu miungu, na sasa Musa akavunja ile sheria, lakini Mungu akaiandika upya tena. Biblia inasema hivi mtumishi.
na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu nayo
Biblia inasema zile mbao mbili zilikuwa kazi ya nani mtumishi?
ya Mungu.
Ilikuwa ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Zaburi 19 mstari wa 7 Biblia ikaeleza ya kwamba hiyo ya Mungu sasa ndiyo ambaye inajulikana kuwa ni takatifu. Katika Warumi sura ya 7 mstari wake ni wa 7. Hiyo hiyo ya Mungu mtumishi ilikuwa na faida kama hii, maana mwanadamu hawezi akajua dhambi isipokuwa katika sheria ya Mungu. Warumi 7:7, kisha uruke ukasome 12. Ubarikiwe sana. Biblia inasema hivi mtumishi.
Biblia inasema, tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Kuna watu wanashangaa mtumishi leo amefundisha juu ya sheria ya Mungu. Sasa swali ni je, hiyo sheria ni dhambi? Jibu ni gani?
Hasha!
Asha.
Walakini singalitambua dhambi
Walakini hakuna vile ningejua mimi dhambi ila kwa sheria.
ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Aha. Usifanye nini? Mstari wa 12, ubarikiwe sana mtumishi, inasema hivi.
Basi torati ni takatifu,
Biblia inasema basi ile ya Mungu ni takatifu.
na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Aha. Na ya haki na njema sana. Ubarikiwe sana mtumishi.
Amina.
Sasa tuangalie hizo sheria za Mungu ni gani, kisha tufanye ombi la mwisho tuondoke.
Naam.
Katika Kutoka 20, najua umekwisha kufika mstari wa 3. Amri za Mungu ni 10, na mtu asije akakudanganya akaongeza wala kuipunguza. Ninajua kuna vitabu vingi sana vya dini ambavyo ukisoma haishikane na Biblia. Ni ukweli wako na sheria 10, lakini sio jinsi ambavyo imeandikwa kwenye Biblia, maana wameondoa sheria fulani na wakaongeza sheria nyingine, wanagawa ya 10 na kuwa 2, kisha wanaondoa ya pili ya kuabudu sanamu. Naamini mtumishi wa Mungu katika unabii atazidi kutueleza kwa undani inakuwaje kuna ufalme ambao unakiri kubadili majira na tena sheria zake Mwenyezi Mungu. Kutoka 20 mstari wa 3, Amri 10 za Mungu. Ya kwanza inasema hivi, mtumishi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko dunia mbinguni
Aha. Sasa hii ni ya pili. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho duniani wala mbinguni.
wala kilichoko chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Teremka tu.
Usijivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi
Aha. Kwa nini? Biblia inasema kwa kuwa mimi Bwana.
Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Aha. Kwa hivyo sheria ya kwanza, tusikuwe na miungu mingine ila nani, mtumishi?
ila Mungu mwenyewe.
Tena ya pili, usijitengenezee sanamu wala mfano wa kitu chochote cha kuchongwa. Ni vile sina muda wapenda, ningeeleza kwa undani kutumia maandiko ya kwamba kukuwa na Mungu mmoja inamaanisha hata maisha yako Mungu unamweka kwanza, hata familia yako ambayo amekubariki nayo Mungu anakuwa ni wa kwanza, hata mpenzi wako ambaye unampenda namna gani, jinsi ambavyo mwalimu wa familia ametufundisha, haustahili kumweka wa kwanza, ni Mungu anastahili kuwa ni wa kwanza. Naye kutengeneza sanamu haimaanishi ni mchongo, licha ya kuwa kuna watu wametengeneza michongo ya kuziabudu, lakini kutengeneza sanamu ina maana nyingi. Kuna watu wanaabudu biashara zao kumliko Mungu, kuna watu wanadhamini familia zao kumliko Mungu, kuna watu wanapenda maisha yao hata kumliko Mungu. Biblia inasema maana mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Amri ya tatu, mtumishi, Biblia inasema hivi katika mstari wa 7, barikiwa sana.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Haustahili kutaja bure jina la Bwana Mungu wako.
maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Na Mungu ashukuriwe na abarikiwe sana, kwa sababu hakika hapa ni eneo ambalo watu wanamjua Mungu kwa jina la Ngai. Si ni kweli mtumishi?
Naam.
Na kuna watu hupenda kusema nini mtumishi?
Ngai Mwathani.
Ama haki ya Ngai. Hiyo sio maana ambayo Biblia inafundisha usitaje bure, la hasha. Kuna watu katika maombi yao wanamtaja Mungu lakini ni bure. Kuna watu katika kushuhudia wanasema hapana, mimi nashuhudia kwa jina la Mungu, lakini wenyewe wanajua wanadanganya. Hiyo ndio Biblia ilitoa tahadhari, usisujudie ama usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Mstari wa 5 ama wa 8 mtumishi hadi 11. Amri ya 4 inasema hivi,
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
uitakase siku 6 mtumishi.
Siku sita fanya kazi na utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Aha. Lakini teremka. Teremka.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Aha. Wewe wala nani wala nani wala nani. Aha. Kwa nini mtumishi?
Maana kwa siku sita
Biblia inasema hii amri ya 4 imepeanwa kwa sababu Mungu katika uumbaji kwa siku 6
Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
na nchi na nini. Teremka. Biblia inasema akastarehe siku ya 7.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hiyo Bwana kuna siku tutaangalia hiyo amri ya 4 kwa undani, aswa itakuwa ni siku ya Jumapili. Masaa ni kama haya, tutakuwa na mada juu ya hiyo amri ya 4. Kwa nini Mungu anatumia mafungu 4 kueleza hiyo amri? Kwa nini anasema ikumbuke? Kwa nini si amri mpya mbele za Mungu? Kwa hivyo usikonde mpendwa, siku ya Jumapili hiyo mada itakuja kwako ikiletwa wazi sana na watumishi wa Mungu. Mtumishi 12, amri ya 5 ya Mungu inasema hivi.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Amri inayofuata ya 6,
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana.
teremka. Katika Waefeso 5 Biblia inasema hii ndiyo amri iliyo kuu, tena iko na ahadi mtumishi, si ni kweli?
Naam, Mungu wako.
Teremka mtumishi.
13, usiue.
13 Biblia inasema usiue,
14, usizini.
usizini.
15,
Naamini mtumishi wa Mungu katika mafundisho ya familia ataeleza kwa undani maana ya uzinifu. Teremka mtumishi.
15, usiibe.
Usiibe.
16, usimshuhudie jirani yako uongo.
Katika amri ya 9 ustahili kushuhudia jirani yako uongo.
Naam. 17, usiitamani nyumba ya jirani
Biblia inasema ni tahadhari ya kwamba usije ukatamani mali ya jirani yako.
Usimtamani mke wa jirani yako,
Usitamani nani mtumishi?
mke wa jirani yako,
Usitamani nani mtumishi?
mke wa jirani yako,
Hapo pia naamini mtumishi wetu wa kwanza ataeleza kwa undani. Kumbe kunawezekana watu wanatamani nani mtumishi?
wake za majirani zao,
Wake wa majirani zao. Malizia andiko mtumishi.
wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Wala mtumwa wake. Aha. Subarikiwe sana mtumishi.
Amina.
Swali la mwisho, tumeona ya Musa, tumeona ya Mungu. Yesu alipokuja alikuja na mpya ama ni ile ile ya babake? Unaposoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 6 mstari wa 5, kuna mahali Kristo alipokuja akawa ametoa ama ametohoa ili aweze kueleza kwa undani juu ya amri za babake. Biblia inasema hivi mtumishi, Kumbukumbu la Taurati sura ni ya 6 mstari ni wa 5. Barikiwa sana, inasema hivi.
Mstari wa 5 inasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako.
Aha. Na naona giza imekulemea kidogo mtumishi. Barikiwa sana, naamini mtumishi wa Mungu atakusaidia. Biblia inasema hivi mtumishi,
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
teremka tena. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo, sasa fika Mathayo, kumbe Mungu alikuwa amekwisha kusema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako na kwa roho yako yote, na pia jirani yako mpende. Sasa Yesu alipokuja akaeleza hizo sheria kwa undani katika kitabu kile cha Mathayo 22 mtumishi, naamini utafika hapo, ubarikiwe sana. Ni masaa hayapo nasi. Sasa Biblia inaeleza ya kwamba huyu Kristo alipokuja, 37 ni mstari.
22:37 Biblia Takatifu inasema,
Barikiwa. Aha. Naona umefika tu.
akamwambia, mpende Bwana Mungu wako
Yesu akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
na kwa akili zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu,
Hii ndiyo amri iliyo kuu.
tena ni ya kwanza.
Teremka mtumishi.
Na ya pili yafanana na yayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nayo ya pili yafanana na ya kwanza. Ehe, nayo ni hii. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Zinategemea nini na nini? Taurati na manabii. Kwa hivyo Kristo hakukuja na amri mpya. Anaposema mpende Mungu kisha mpende jirani, katika amri za kwanza 4 ni uhusiano kati ya mwanadamu na nani mtumishi?
Na manabii na Mungu wake.
Na Mungu wake. Barikiwa sana. Nayo katika amri 6 za mwisho ni uhusiano kati ya wanadamu na wanadamu wenzao.
Amina.
Sasa tukimalizia katika kitabu cha Yohana sasa 14 mstari wa 15, Kristo anatuita akisema kuna tumaini katika amri za babake. Kwa sababu gani? Ikiwa wewe unakiri ya kwamba unampenda Mungu lakini haushiki amri zake, wewe ni mwongo. 14:15 kisha 15:14, kitabu ni cha Yohana bado. Biblia inasema hivi mtumishi, barikiwa.
14:15 Biblia inasema, mkinipenda
Ikiwa wewe unampenda Mungu,
mtazishika amri zangu.
ikiwa unampenda Mungu utazishika amri zake. 15:10 sasa. 15:10 alafu uruke usome 14.
15:10
Biblia inasema hivi, ikiwa mtashika amri zake Yesu.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Kwa nini? Aha. Kumbe Kristo ni kielelezo, mwenyewe alizishika amri za babake, na ndio maana anatuagiza inawezekana, na sisi tunaweza wa kuzishika hizo amri. Ni vile sina muda ningeeleza ni amri gani na gani Kristo alitenda, lakini alitimiza 100%. Hakika alishika amri zote 10 za babake, na ndio maana barua ya kwanza ya Yohana, fungu letu la mwisho mtumishi, barua ya kwanza ya Yohana sura ni ile ya 5, nadhani huwa ni sura ya mwisho, mstari wake ni wa 3. Watu wengi husema kushika amri ya Mungu ni ngumu, lakini nakuhakikishia jioni ya leo ya kwamba si ngumu.
Ikiwa utazuia moyo wako usije ukazini, ikiwa utajua kuna Mungu mmoja, ikiwa hautataja jina lake bure, ikiwa wewe hautaabudu sanamu, ikiwa wewe utaitunza Sabato, ikiwa wewe utawaheshimu wazazi, ikiwa hautazini, hautaiba, hautashuhudia uongo, wala hautatamani chochote cha jirani yako. Biblia inasema ni rahisi na inawezekana, mtumishi. Barua ya kwanza ya Yohana 5:3 inasema hivi.
5:3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Barikiwa inasema, huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba
kwamba tuzishike amri zake,
tuzishike amri zake,
wala amri zake si nzito,
Biblia inasema wala amri za Mungu si nini, mtumishi?
si nzito,
Wala amri za Mungu si nini, mtumishi?
nzito,
Wala amri ya Mungu si nini, mtumishi?
si nzito.
Kwa hayo machache au mengi, Mungu aweze kuwabariki sana.
Amina,
Nasema Mungu aweze kuwabariki sana.
amina,
Mungu aweze kuwabariki sana.
amina.
Ikiwa unaamini hivyo na umeketi, naomba kwa unyenyekevu ukasimame tukapate ombi la mwisho, ili tumpishe mtumishi wa Mungu katika unabii ambao ni unabii kweli wa matumaini. Na tuombe. Mungu Baba, tunarejea tena mbele zako jioni ya leo tukijinyenyekea na tena tukileta maombi yetu mbele zako. Hakika wanao wamepata nafasi ya kusikia yale ambayo mbingu ilikuwa imepanga jioni ya leo. Ushukuriwe sana kwa maana umetufundisha juu ya sheria ndani ya Biblia. Licha ya kuwa maswali huenda yakawa mengi kuliko majibu, tunaomba Roho wako azidi kukaa pamoja nasi tunapozidi kusoma neno lako. Hakika umetuhakikishia ikiwa wanadamu tutashika amri zako, tutakaa katika pendo lako. Asante kwa sababu ya uhakikisha ya kwamba amri zako si nzito, tunastahili kujitolea tukaweze kuzitunza, kwa maana tutakuja kuokolewa kwalo. Asante kwa maana ulimuuliza yule kijana katika kitabu cha Mathayo 19:16 ya kwamba ikiwa angependa kurithi uzima wa milele kwanza azishike amri zako. Tufundishe kuyashika, tuongoze katika kuyashika. Naamini jioni ya leo mahitaji ni mengi miongoni mwa watu wako. Wengi hapa wana mahitaji tofauti, na ndio maana Mungu wangu huenda asiyataje yote, lakini wacha Roho wako aweze kutuongoza ili na sisi kwa binafsi tupate nafasi ya kuleta dua zetu mbele zako. Tunaomba utusamehe dhambi zetu, tunaomba utusafishe, tunaomba utupe mkate wetu wa kila siku, na tunaomba uzidi kutuongoza katika kweli. Mtumishi wako anapoenda kusimama, naomba ya kwamba uweze kusimama pamoja naye. Ninaomba awe chombo ili na wewe upate nafasi ya kuzungumza na wanao. Tubariki sasa, tuongoze sasa hadi wakati mtumishi wako atakapomaliza. Ni katika Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Mungu hawabariki sana.